Going down to story number 1. Baada ya B Level Bar kuwajia juu wasanii wa Bongo Movie kudai wasanii hao wana njaa, alafu pia wanalipwa 70,000 na pia ni rahisi sana kuwakusanya sehemu moja kwa sababu bei zao ni rahisi. Sasa leo tupo na Duma kutoka kiwanja cha Bongo Movie na ameibuka kumchana vikali Baba Levo.
Nimwambie tu Baba Levo, tasnia ya filamu ni kubwa kushinda yeye. Yaani tasnia ni kubwa sana. Yaani asitarajie kama amekuja kuwagusa watu wapumbavu kama yeye. Yaani Bongo Movie ni watu wanaojitambua, wanajua nini wanafanya. Ukiona sehemu wamekusanyika basi ni jambo muhimu sana limewafanya wakusanyike, kwa sababu kukusanyika si dhambi. Sawa eh? Na kama tungekuwa tuna malipo ya shilingi 60,000, 70,000 kama anavyosema yeye, tusingekuwa na ofisi kama hizi, tusingekuwa na makampuni kama haya. Tuna masilizi makubwa yanakuja, fundi inakuja, kuna vitu kibao tutafanya. Kwa nimwambie akome na iwe mwanzo na mwisho ili tangazo. Lakini pia niwaambie Bongo Movie wote, mimi nitakuwa msemaji kwa muda kwa sasa. Yoyote anayetaka kuivamia Bongo Movie kipumbavu nitamstopisha. Narudia tena, yoyote anayetaka kuivamia Bongo Movie kipumbavu nitamstopisha. Atakuchezea maisha yetu. Yaani kama kazi ya uchawa imemshinda akawashobokea hao, kwa sababu sisi Bongo Movie hatuhitaji chawa. Sisi tupo kabla ya machawa. Bongo Movie ipo kabla ya machawa. Narudia tena, Bongo Movie ipo kabla ya machawa. Kwa uchawa wake apeleke huko. Bongo Movie ina watu ambao wajitambua, tunajua tunafanya nini. Ndio maana kila TV Tanzania inaonyesha sinema za Watanzania. Narudia tena, kila TV Tanzania inaonyesha filamu za Watanzania. Maana tunafanya kazi, tuko busy usiku na mchana. Lakini pia ni watu ambao tupo makini kwenye kila jambo letu. Sasa basi, sio Baba Levo tu. Niwaambie tangazo ya machawa wote. Hatuhitaji machawa Bongo Movie, kwa sababu Bongo Movie ipo kabla ya machawa, na hata machawa wakifa leo wote, Bongo Movie itaendelea na itasonga. Uwezo sema tunapo 70,000, 30,000, elfu ngapi? Mbona wasanii wengi wa muziki wanafanya show huko mikoani na wanapata watu wawili? Hatusemi. Kwa nini hatuoni? Kila chochote kizuri kina mabaya yake. Kwa nini mazuri hayasemi? Aoni tamthilia kubwa zinakuja kama Fundi, kuna tamthilia kibao zinaonyeshwa, Lambata anafanya vitu vikubwa. Kwa nini asiseme hivyo vitu? Huyu ni mnafiki. Kashazo kunafiki huko kwenye Bongo Movie, Bongo Flava, sio huko Bongo Movie. Bongo Movie hatutaki shobo na machawa. Tunajiamini, tunajua tunachokifanya, tunajua wapi tulipo, wapi tunapoelekea. Mchaga, unakumbuka mlikuwa mnanifanyia interview, sijakuwa na ofisi, leo na ofisi. Anatokea paka kama Baba Levo anaongea mambo kama haya. Yeye ni paka kama paka wengine. Asizungumzie chochote tasnia ya filamu. Ina watu makini na tunajua nini tunachokifanya. Sisi wasanii wa filamu sio watu wa kushobokea watu, tuwe machawa sisi tushobokee watu, umefanikiwa sisi tushobokee. Sisi tunatafuta maisha yetu, tunafanikiwa mbele ya macho yao. Kwa hiyo asitokee yoyote kuongelea tasnia ya filamu vibaya.
Baba Levo kabisa.
Hajawahi kuigiza, kwa hiyo asiongee chochote kuhusu kuigiza. Akae kimya. Wanaume wa filamu wanapoongea nyamaze kimya. Haijui tasnia ya filamu. Hana mamlaka ya kuongelea filamu hivyo. Hao wasanii 90% ya wasanii wa muziki wamepata maarufu kupitia wasanii wa filamu. Yeye paka mmoja atoka wapi? Bila tasnia ya filamu bosi wake anajua ka umaarufu kwa pata wapi? Acheni hizo biashara. Mwambie aache.
E bana, kimenuka. Anyway, Duma bana kuishia hapo, ameendelea kumchana Baba Levo na kumtaka awaombe msamaha wasanii wote wa filamu nchini hapa Tanzania.
Baba Levo atafute wasaa wa kuomba msamaha. Aiombe tasnia ya filamu msamaha. Mimi kama Duma nimesema. Yaani haraka iwezekanavyo Baba Levo aiombe msamaha tasnia ya filamu Tanzania. Uwezo sema tunapo 70,000, 30,000, elfu ngapi? Mbona wasanii wengi wa muziki wanafanya show huko mikoani na wanapata watu wawili? Hatusemi. Kwa nini tuone? Na tasnia ya filamu vikundi ni sehemu ya kawaida, kwa sababu sisi tuko kwenye makundi tunafundishwa sanaa. Umeelewa vizuri? Kwa kuona vikundi si dhambi. Yeye muhusu ana uwezo wa kuzuia vikundi za wanafilamu. Yeye nani? Yeye ametokea wapi? Kama wapewa 70,000, 20,000, yeye inamhusu nini? Yeye inamhusu nini? Yeye ana hela gani? Mke wake amemshinda huko. Mke wake kimbia watu wanaume wamepita kwenda kupita naye wa Juba. Sasa anaongea ongea nini? Anyamaze kimya. Hii tasnia ina watu. Ina watu makini. Mimi nishaomba kaka zangu wote. Naambia tulieni, mimi napambana na watu wadogo sana.
Au vinamdanganya hivi mkataba vyao huku nyuma wasainiana 200,000, wakifika kwenye place wanasema milioni 50, milioni 3, kesho wanapanda boda boda.
Hizo
Ndio mikataba, machawa wengi mikataba yao wanapewa 200,000 nyuma. Kwenye mkataba andikwa milioni 50 afu kwa hivi. Milioni 50 mtu angevaa nguo za 2000 2 3,000. Wala nini? Wanapanga vyumba vya 50,000 50. Sisi Bongo Movie ipo kabla Baba Levo hajulikani. Kutoka kijijini huko. Siasa zimemshinda, sasa ikaja kuwa chawa. Aache. Aache kabisa hiyo. Aombe msamaha. Bongo Movie na majanti wakubwa sana. Bongo Movie ndio karia ambayo ina wasanii wengi maarufu. Shida Bongo Flava. Wengi nikutaja hapa wengi. Level nilofikia nina jukumu la kumwadhibu mtu yoyote anayetaka kui-attack tasnia ya filamu. Yaani nina jukumu la kumwambia we, acha. Huo ni ugali wangu, usiuingilie. Yaani ugali wangu kiniingia mimi tunakuana ise. Unaingia tasnia? Ai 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 ai, OG. I say, yani asitokee mtu yoyote kui-attack Bongo Movie, yani maisha yangu. Mimi nilikuwa dereva taxi, nilikuwa mwizi, nilikuwa nakaba, nimeacha maisha yote hayo. Tasnia ya filamu ndio ninaweka mjini. Tasnia ya filamu imepeleka nchi kibao na marafiki kibao, nchi kibao, imenipa mafanikio haya. Hapo tokee paka mmoja tu anataka ofisi anabeba huko na Nasibu, afu aje kuongea ongea.
Ndio nataka kuzungumzia. Duma ana maduka ya nguo. Duma ana production. Duma ana ofisi. Duma ana mambo mengi. Ana online TV. Baba Levo ana hivi vyote.
Ndio kamuulize. Wewe unawachokoza unasema 70,000, je wewe unalipwa milioni nyingi, mbona huna hivyo vitu? Kamuulize. Kwa hiyo asikae tu kuongea ongea. Si vitu tumepata kupitia filamu. Mimi nina maduka na ofisi na makampuni na ma TV kupitia filamu. Sio umeelewa vizuri. Yeye muziki umempeleka wapi? Umempeleka wapi? Ana nini? Siasa imemshinda. Kaekwa jela huko, kapata mabana jela huko Kigoma, kwa sisi hatujui. Ache, ache. Ache, asiingie tasnia. Akae nao mbali kabisa. Kama hataka kushabikia, asishabikie, asiongelee, haimuhusu Baba Levo hii tasnia haimuhusu. Ache kabisa.
Sawa Duma, mimi naamini ujumbe utakuwa umefika.
Nimfikishieni. Kwa sababu kunipiga hawezi, macha kunipiga hawezi, au nizidi hela, au nizidi dhambi. Hawezi kunifanya chochote. Ndio nakwambia hivyo. Baba Levo ni hizi. Mbili anacheza mpaka hizi, analala. Sura miguu mema kavimba juu tu chini mwembamba. Piga tama moja aluka huyu mvinje msonobali. Ambia ache biashara zake.